Jamani, umekuja? Yaani Abi badala ya kukaa na mama huko, yaani umekuja. Umekuja kufanya nini wetu? Usije ukaniambia eti ulikuja kunitoa. Ulikuwa na pesa?
Haututendei haki kabisa mimi na mama. Nimetoka huko nilikotoka, nimekopa mpaka nauli ya kuja kukufuata wewe. Alafu wewe umekaa hapa unanicheka, yaani unanikejeli.
Abi bana, sasa umekopa pesa ya nini? Hiyo pesa uliokopa si bora mngekaa na mama mkala? Yaani unakopa pesa tu hivi? Sikiliza nikwambie ndugu yangu, mimi niko vizuri kabisa. Na mimi nina mbinu zangu za kigaidi za kuweza kujitoa huku ninakojitoa. Unafikiri nani amenitoa hapa? Sijalipiwa hata ndururu moja. Nimetoka mwenyewe kwa akili zangu binafsi. Ningekaa nikalegea legea na kwambia tena, ningefia huku gerezani. Lakini akili yangu mimi inafanya kazi Abi. Wewe nenda kapande kibasi, rudi nyumbani. Una nauli ya kurudia?
Kadada, sirudi nyumbani peke yangu na siondoke hapa mjini bila wewe. Mama huko alipo, presha yake iko juu kwa sababu yako. Kadada, umekuwa ukimsumbua sana mama. Yaani kila siku wewe ni matatizo tu. Mama si alikwambia uondoke naye urudi kijijini? Sasa haya yangekukuta saa ngapi? Kadada, tafadhali. Mimi naomba tuondoke. Kama tayari umeshatoka huko gerezani, hakuna haja tena ya kubaki mjini. Sote tunajua huyo mama hata sita kukuweka tena mara ya pili na ya tatu na ya nne. Na wala hatuna mahali pa kukaa hapa mjini. Kwa hiyo tafadhali, naomba tuondoke.
Mimi nadhani wewe umemsahau Kadada. Yaani unakuja unanitishia kabisa, Kadada anatishiwa. Kadada anatishiwa nyao. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, wewe rudi, mimi nakujua. Wewe mtoto laini laini, mtoto mwenye moyo wake jamani. Mimi hata moyo wenyewe sina. Na sijui ulikoelekea ni wapi. Mimi bado sijamaliza nilichokuja kukifanya huku mjini. Kama nimeweza kutoka gerezani mara ya kwanza, nitatoka mara ya pili na ya tatu na ya nne. Wewe mwambie mama hiyo presha yake ambayo inapanda na kushuka, mwambie hata isihangaike. Amezaa jembe, kwani hajui?
Mimi sijui una matatizo gani, lakini kwa nini unakuwa kichwa ngumu namna hii? Tunajaribu kukujali hapa na kuonyesha upendo kama familia, lakini hata ulifikirii hili. Na ndio maana nilikuwa namwambia mama asihangaike kuja mjini kwa sababu angepoteza muda wake tu bure. Hivi Kadada, wewe ni mtu wa namna gani? Ni kama vile huna moyo, wala uchoke kuisumbua familia yako. Uone kama tunateseka juu yako.
Ndugu yangu, mnateseka kwa kupenda, mnateseka kwa kupenda. Kwani mkiamua kufanya kama vile hamjawahi kumuona ndugu yenu Kadada, shida inakuwepo iko wapi? Nyinyi niacheni. Niacheni mimi, hamnijui vizuri. Nyinyi ni familia yangu, lakini hamna mnachokijua kuhusiana na mimi. Kwa hiyo wewe rudi nyumbani bwana. Kama huna pesa, mimi kuna pesa kidogo ambayo ilibakia kule, inabidi nitakupatia, alafu urudi nyumbani. Mimi sitaki balaa na wewe.
Tena itakuwa ni vizuri unirudishie na hii pesa ya watu ambao nimeenda kukopa, alafu unadaiwa.
Abi, serikali inadaiwa, itakuwa mimi Kadada niache kudaiwa? Ah, wewe kudaiwa ni kitu kidogo. Wewe twende ukachukue pesa uende nyumbani. Lakini mimi hakuna mahali ninapoenda. Yaani hapa ni Jack Chan. Huha!
Yaani ungejua jinsi mama anavyolia, ni bora hata angenyamaza, kwa sababu huyo Kadada mwenyewe ni kituko.
Naye anapenda kulia. Kidomo chake tu kimekaa kulia. Mama yako anapenda kulia. Hajui kama amezaa gaidi. Mwambie atulize, anywe maji mengi, aache hasira. Ana hasira za madeni, anakuja kulia Kadada. Kadada, kwani nimekufa au niko hai?
Yaani Kadada bwana, hebu twende bwana, ukanipe hiyo pesa mimi niondoke.
Baada ya kumkabidhi babangu ile document, nini ambacho kilitokea? Si nilikwambia kwamba unirejeshee majibu, lakini huwezi hata kunirejeshea majibu. Nimekusaidia wewe kwa sababu katika shimo ambalo ulikuwa unaingia angeweza kukufanyia kitu chochote. Humjui Luigi vizuri. I know my dad very very well. Umesikia wewe? Mtoto wa mkate, siagi, asali. Unachowaza tu huko kichwani kwako ni kwamba nikifanya hivi kitakuwa hivi. Hufikiri kwa mapana. Hii vita huwezi kuiweza peke yako.
Brian, nashukuru sana kwa kunisaidia mimi kuweza kupata ile faili. Najua babako alikuwa ananihitaji sana. Na sina uhakika hata kama ile faili uliompatia ndio faili alikuwa anahitaji, lakini nashukuru kwa kuniokoa. Kitu kingine mimi nikwambie, sina chochote cha kuweza kujielezea kwako. Mimi nadhani wewe yule ni babako, unamjua zaidi. Ungeweza kuongea naye kuliko kuja kunikamata mimi na asubuhi yote hii ili niweze kukupa taarifa za babako ambaye unamjua.
Nimuulize babangu alikuja kuchukua faili katika ofisi yangu? Wewe si ndio mwizi ambaye uliingia katika ofisi yangu na kuiba? Sikiliza nikwambie wewe binti, wacha kujidai vile kama mtu ambaye ana bipolar. Huwa anasahau vitu ambavyo anavyovitenda. Nilikusaidia wewe na nilikwambia nafuatilia nyendo zako na ninajua mpango wako sasa hivi unaofuata ni upi.
Na ukifanya mchezo na mimi nitaharibu kila kitu. Usisahau, mimi ndiye ambaye nilikutoa ile bikra, na nilikuambia kitu chochote Brian ambacho hawezi kukipata, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukipata, maana yake hakipo.
Brian, unataka mimi nifanye nini jamani? Mimi ni kibaraka wa baba yako, umeshajua hilo. Na kwa sasa naenda kuwa mama yako wa kambo.
Labda katika ndoto zako uwe mamangu wa kambo. Wewe ni kibaraka wangu. Huyo mzee Luigi hawezi kukupata kirahisi. Nakwambia tena, mark my word, kwa sababu sitomuacha mzee Luigi aweze kucheza na kiwanja ambacho mimi nachezaga. Nitafanya chochote kile, na nakwambia nitafanikiwa, kwa sababu mimi ni kogi hatua 10 mbele yao.
Fadhali Brian, usimwambie baba yako hivyo. Kwa kweli anaweza akaharibu maisha yangu. Ngoja nikwambie ukweli. Tayari wameshaharibu maisha ya mdogo wangu. Hivi tunavyozungumza, wamemweka mdogo wangu ndani. Siwezi hata namna ya kuweza kumtoa mdogo wangu. Niko hapa nahangaika. Naolewa na baba yako sio kwa sababu ya mapenzi, lakini mikono yangu imefungwa Brian. Sina kitu kingine cha kuweza kukifanya. Lakini utakaponiharibia, maana yake unaniweka katika wakati mgumu zaidi.
Unajisikiliza wewe? Eh? Unataka uingie katika kontena la Luigi? Unajua kontena la Luigi limejaa watu wangapi? Siwezi kushare mke mimi na baba yangu. Umenisikia wewe? Ulipoamua kunigaia mwenyewe, ndio siku ambayo kila kitu kilikuwa kimeisha. Hautaolewa na baba yangu, na kuhakikishia hilo. Na hata kama utaolewa na baba yangu, hautawahi kushiriki kimapenzi na baba yangu. Weka hilo katika akili yako. Na ndio maana nilikuambia unishirikishe kila kitu, lakini unajidai wewe ni msiri. Sasa nitavumbua kila kitu myself, na hakuna mtu mwingine atakayeweza kunisaidia.
Hebu acha kukasirika wewe. Umeshafika mjini. Wewe ungetegemea kuweza kuvuta hewa safi ya mjini namna hii kama sio mimi kadada kukuleta? Sikiliza nikwambie Abi, acha kukaa kule kijijini, kichwa chako kikabaki kikawa kama kile kimejaa mapovu. Mama yako anakudanganya kwa kile kigenge mshenzi pale. Njoo huku mjini uone mambo yanavyoenda. Unapambana kikike. Sisi wanawake pia tunaweza kupambana. Unakaa kule nyumbani, oh, si nimeuza dagaa, oh, si nimeuza nyanya. Hizo biashara za mama, sio za kwako wewe.
Oka dada, ulitaka nipigane vita kama unavyopigana wewe? Mimi siwezi kabisa. Unajua mimi sina tabia kama za kwako. Kadada, wewe ni mshenzi. Hujali kuhusiana na mtu yoyote. Unafanya kile kitu ambacho unaona kwako wewe ni sahihi. Wala hujali hata hisia za mtu. Kadada, wakati unafanya mambo yako, tafadhali hebu fanya mambo usije ukamfanya mama akaja akafa. Fanya mambo kiutu uzima basi. Kama umeamua kupigana, pigana kiutu uzima.
Hivi ndugu yangu, unafikiri vile kuna komando wa umaskini? Yaani kuna mtu alishapewa tuzo wa umaskini? Hakuna. Wewe mwenyewe unakaa pale nyumbani, unaona chakula tunachokula, unakula dagaa, hizi inatoboa tumbo mpaka zenyewe zinataka kupanda. Kwanza wale watoto wa dagaa, nani amekwambia wale eti samaki? Samaki gani wadogo wale? Wamechukuchuliwa wale kutoka baharini huko. Tunakula watoto wa dagaa, nakwambia samaki anakula mwingine. Sisi kutwa kucha watoto wa dagaa. Mambo gani hayo? Mimi sipendezwi kabisa. Nataka nibadilishe historia ya maisha yetu. Nani ambaye atakayebadilisha? Katika familia lazima atoke mtu mmoja. Wewe mwenyewe umelegea kama vile bamia lililooza. Sasa nani atasaidia isipokuwa mimi kadada?
Mimi sikatai kadada, lakini wewe unavyopigana unapigana kama mwizi. Hebu angalia, umekopa kule mtaani, umekimbia, hakuna mtu yoyote ambaye ulimwambia, na kisha ukadanganya kwamba mama alikuwa ni mgonjwa. Haya, umekuja mjini, umekuja kupigana vita, haya umefungwa. Nani atakuja kukutoa kadada? Sisi sote hatuna pesa. Leo umebahatika kutoka, lakini hatujui kesho itakuwaje. Na tukijaribu kukwambia kadada, hata kuelewa huwezi kuelewa. Mimi nishachoka kwa kweli. Haya, badilisha hiyo historia ya maisha kwa kupambana.
Sijawahi kumwona Brian akiwa anahangaika na mwanamke kiasi hiki. Yawezekana huyu mwanamke Brian amempenda. Brian anaga muda hata wa kupoteza na mwanamke hata dakika moja. Lakini bosi wangu sasa hivi ni kama amekamatika. Anaonekana katika macho yake. Anajaribu kuficha, lakini kitu kiko wazi kabisa. Wacha tuone huu mchezo utaishia wapi. Lakini watawezaje kushare na babake? Hili ni jambo la kushangaza sana. Mtoto na baba wote wanaanguka katika penzi la mtu mmoja.
Sasa kapetoka sketi, hebu niambie, umeshamaliza kulia? Sasa unaweza kuniambia vizuri ni nini hasa kiliwapata?
Mbona kule ndani kila mtu alitoka na staili yake? Yule mwingine alishika kichwa. We ndugu yangu ukatoka, yani kama vile uko katika utawala wa kale. Nashukuru Mansuni kwa kuweza kunisaidia mimi nikatoka kule ndani. Lakini tafadhali naomba usiendelee kunifuatilia. Mansuni, una maneno ambayo yanaumiza. Unajua kule ndani mimi nimeumia mara ngapi? Eh? Unachojua wewe ni kitu gani? Mansuni, unachojua ni kukejeli watu tu. Tokea tukiwa tunasoma, hiyo ndo tabia yako. Unatumia matatizo ya watu kuweza kuwachezea akili zao. Wakati mwingine bana, mambo yote sio kwamba ni ya kufanyia tu mchezo au ya kufanyia vituko. Hapa tuko kwenye maigizo bwana. Nimekuwa mwana mazingaumbwe tena. He jamani, mbona ni haraka sana? Ngoja nikuambie Skola, msichana mwenye kasketi kake mjini uliyekuja kumtega Luigi. Wacha nikuambie, Luigi ni kama vile choo cha baa, yaani kila mtu anaweza kuingia kule na kucheza vile anavyotaka. Hivi unafikiri Luigi anajali kuhusiana na wanawake? Unamwona Luigi mwenyewe amekaa kama mtu aliyekataliwa na watu wa kale, yaani yuko kama mtu wa kuweka makumbusho, lakini nyinyi mnamng'ang'ania. Ni zile pesa zake ama ni kitu gani kingine? Unachoweza kunisaidia ni kitu kimoja tu Mansuni, uniangalizie ni msichana gani ambaye anakujaga sana hapo kwa Luigi, kwa sababu mimi ninachotaka kujua ni nani huyo, nataka nimfahamu, niongee naye, kwa sababu mimi Luigi hawezi kuniacha tu hivyo. Yaani akaniambia kwamba ananitumia kama kiburudisho. Sisi ni kama viburudisho. Yaani Luigi anacheza na wanawake vile anavyotaka yeye, lakini mimi nitamkomesha, nitamwonyesha kwamba mimi Skola sio wa mchezo. Ndugu yangu, yaani hata kabla hujaendelea, huyo Luigi, wasichana ni wengi wanakujaga hapo. Utakutana na wasichana ambao wamevaa kama wewe, kishkwambi. Utakutana na wasichana jamani, kuna mmoja huyo alikuja, hey, ana matako marefu, anajambia mbali. Sio mchezo, yani nyinyi wote ni kama vile mmeanguka chooni. Samanini jamani, ni Mansuni Mazingaumbwe, nielewe tu. Kama ungeweza kunisaidia nilichokuomba Mansuni, ningefurahi, lakini hebu acha kuendelea kunitukana zaidi. Casablanca, sitoweza kuendelea na hiyo kazi ambayo unaifanya. Najua muda umeshaenda sana. Tafadhali nitakuomba uweze kunisaidia na uiweke vizuri, kwa sababu kesho bodi watataka kuiona na sitoweza kuipitia. Kiukweli kichwa changu hakiko vizuri, mdogo wangu, naomba unielewe kwa hilo. Na ukishaifanya utaweka katika dawati la Luigi, katika meza samani ya Luigi, utanisaidia hivyo. Sawa, mimi nimekuelewa. Wewe nenda tu nyumbani, mimi nitamalizia. Nitafanya hapa mpaka saa 1, nadhani nitakuwa nimemaliza. Pole. Lakini Sia, ni muda gani utaendelea tu kumlilia Luigi? Unaona huyo Luigi hana hata muda na wewe. Kiukweli sasa hivi inabidi niungane tu na Mansuni. Luigi anawachezea, anawageuza nyinyi kama vile ni vitu vya kuchezea, na nyinyi mmekubali kuwekeza moyo wenu. Atakuwa anawaacha na kulia mara ngapi? Ujioni kama vile unaukaraisha moyo wako tu bure. Casablanca, mdogo wangu, sijawahi kuingia katika mapenzi nikapata furaha. Wengine huwa wananiacha tu hivyo, wengine hata nikiwatafuta wakati mwingine wanachukua hata siku 4 au 5 kuweza kujibu meseji yangu. Mimi unavyoniona dada yako, tayari umri umekwenda, sio kama nyinyi. Nahitaji mtu wa kuweza kupumzika naye, nikaweza kuwa na familia, tukaendeleza familia yetu, lakini sio haya mambo ambayo Luigi ananifanyia. Ukikimbizana na umri utakuja kuolewa na mtu hata usiyemtaka, ambaye atakuja kukutesa sana katika maisha yako. Weka swala la umri pembeni, fanya kile kinachokupaswa wewe kukifanya. Ukipata mwanaume ambaye atakupenda kutoka moyoni mwake, wala hata hutohangaika hivi unavyohangaika. Mimi nakuelewa, lakini acha kuhangaika na Luigi. Kama unataka kula pesa zake na kwenda mbele, unaweza ukafanya hivyo, lakini Luigi sio mtu mwema. Wewe mwangalie, hajali mtu yoyote. Vitu anavyovifanya yeye, hata afikiri kwamba kesho yake itakuwaje.
Oya, nataka ukaoshe ile sahani yangu.
Yaani kula ule wewe alafu mimi nikakuoshia sahani.
Huyo mtoto wa mama utamuua. Natumai hakuna mtu yoyote ambaye amekuona wewe, kwa sababu siko tayari kuweza kupoteza kile ambacho ninachokifuatilia, na nimeweka imani yangu katika mikono yako. Najua tukishamaliza mpango huu unaweza kuendelea na maisha yako na ukaishi vizuri, Lakini ni mpaka tuweze kukamilisha mpango. Unaweza kupitia changamoto mbalimbali, lakini unajua namna gani ya kuweza kuziepuka. Nimesha kufunza mafunzo.
Kiukweli bosi, hakuna mtu yoyote ambaye amejua hili. Hata familia yangu wenyewe haijui kama mimi nina kazi hii. Yaani najitahidi kuishi maisha ya shida, nakwambia tena. Yaani naishi maisha ambayo mimi mwenyewe yaani hata siwezi kuishi. Nina pesa yangu lakini hata siwezi kula. Bosi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuamini. Na tafadhali bosi, huu mpango umekaa kihatari sana, lakini mimi niko tayari kuweza kufuatilia na kuendelea na mission.
Ni lazima tuweze kuwaweka mbaroni. Ni lazima tuweze kuwakamata. Hawa watu wamekuwa wakitutoroka katika mikono yetu kwa miaka mingi, lakini sasa hivi ni lazima tuweze kufanya kile ambacho kinachotakiwa kufanyika. Sasa nisikilize kwa makini. Pindi utakapokamilisha misheni hii, utapandishwa cheo na pia maisha yako yatarudi kama kawaida, mimi nikiwa kama mkuu wako.
Yaani bosi wangu, nakuahidi kazi hii mimi nitaifanya, tena nitaifanya vizuri. Mimi Kadada nimeingia katika hiki kitengo, yaani nikiwa na nguvu ya kuweza kuwakamatisha wale wote wahalifu. Hawezi kuendelea tu na ujinga. Bosi wangu, mimi nakwambia tena, nipe muda mchache tu, tutawakamata wote. Najua ni kazi ngumu, maisha yangu yako rehani, lakini mimi niko tayari kuweza kuwakamata.
Mwanangu, nakutaka usiogope kitu chochote. Nimekuja kukuona kwa sababu leo usiku sitorudi. Kuna kazi ya muhimu ambayo natakiwa nifanye. Lakini pia huyo Davis tayari tumeshamweka katika sehemu ambayo ana deserve kuweza kuwepo. Mwanangu, ni kipindi cha muda mfupi tu, kila kitu kitakwenda kukamilika na tutakwenda kuyaishi yale maisha ambayo tunayataka sisi ya kufurahia. Ulitaka kwenda Dubai, mwanangu utakwenda Dubai. Ulitaka gari zuri, mwanangu utapata gari zuri kutoka kwangu mimi mama yako.
Nimefurahi sana mama, yaani nimefurahi mami. Lakini hebu niambie, ni wapi unakokwenda usiku? Ni kazi gani tena hizo za usiku mama? Mbona hili swala linaanza kuwa kihatarishi? Siko tayari kabisa kuweza kukupoteza mama yangu. Unajua wewe ndo kitu pekee ambacho niko nacho hapa. Unadhani wewe ukiwa haupo hapa hao watanijali? Hawezi kunijali wala kunipatia kitu chochote. Wanaonekana wana chuki ukiwatazama katika macho yao. Mama, hebu kuwa makini bwana.
Huna haja ya kuwa na wasiwasi mwanangu, kila kitu kiko sawa. Huo muda wa kuwa na wasiwasi na mimi mama yako, ungepanga ni gari gani ambalo unataka nikununulie. Lakini pia ungeniambia kwamba Dubai unataka kwenda lini. Hichi ninachoenda kukifanya ni moja ya biashara zetu. Kwa hiyo usiwe na shaka, hakuna kitu chochote kitakachonipata. Mimi nimewashika watu wote wenye nguvu hapa mjini. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kunitoa katika njia iliyokuwa sahihi.
Sawa mama, basi kesho usichelewe. Au usiache kunipigia simu asubuhi ili nijue kwamba you okay. Alafu mami, mimi gari ninayotaka kununua, yaani sasa hivi umeniambia hivyo. Yaani hata sijui ni gari gani tena. Nilikuwa na gari lakini sidhani kama hiyo ndo ambayo napenda. Nilikuwa tu naiwaza kama usafiri. Nataka gari ambayo itakuwa ni nzuri, itanipendeza. Itakuwa kama Barbie girl, itafanana na mimi.
Daktari, kwa unasema haka kijana hatuwezi kuondoka na kurudi nako kule, kwamba kamepigwa kameumizwa sana. Daktari, lakini huyu ni mfungwa, hana haki yoyote. Anaweza tu kurudi kule na akaweza kutumia hizo dawa mahali anapotumia na akaweza kupona huko huko. Mfungwa anatakiwa awe na roho ngumu. Kwanza ameshafanya makosa, tena makosa yake ni ya uhalifu, inabidi aweze kwenda huko huko gerezani. Sasa mimi nitakuwa nasimama hapa mpaka saa ngapi? Ndiyo, sikatai ni mfungwa, lakini hata mfungwa na haki zake. Kwa hiyo tafadhali, mimi nakushauri huyu kijana tuweze kumwangalia kwa ukaribu, kwa sababu amepigwa sana na hatujui haya makovu yake ambayo yuko nayo yameenda mpaka wapi, na analalamika kwamba shingo yake inamuuma sana. Kwa hiyo tumemwekea kitu katika shingo yake ili kuweza kustabilize. Natumai swala hili halitochukua muda mrefu, kwa sababu mimi sina muda mrefu wa kuweza kukaa hapa na huyu mhalifu. Yaani mhalifu tunambeba beba kama vile mtoto mdogo.
Haka ka kijana kachai na mkate sasa kanataka kuja kutuletea matatizo hapa. Kamekaa huko gerezani kanashindwa kukaa vizuri, kanakuja makofi mawili tu yamemfanya mpaka amechanganyikiwa. Yaani sasa huu ni msara gani tena jamani daktari? Mimi nilijua nakuja na unamtibu hapa, unamfunga hayo mabandage tuweze kwenda naye huko. Tafadhali, ningependa kama ungekuwa mtulivu na mvumilivu, kwa sababu huu ni uhai wa mtu. Naelewa wewe uko katika majukumu yako ya kazi, lakini pia mimi daktari niko katika majukumu yangu ya kazi. Iwapo nitamruhusu mgonjwa kwa hali ambayo aliyokuwa nayo, maana yake mimi kikitokea kitu chochote nimenyang'anywa leseni yangu. Kwa hiyo tafadhali nakuomba uweze kuvumilia mpaka tuweze kumponya huyu kijana, alafu unaweza kumchukua na kuendelea na shughuli zenu kama kawaida.
Ni lini sisi tutapumzika jamani? Ni lini tutapumzika? Nini sasa kimemkuta mdogo wako? Ni mambo gani haya? Yaani mtu mimi nilijua yuko polisi, atakuwa sehemu salama. Amepigwa tena. Yaani amepoteza mpaka fahamu zake. Mamangu wa kambo lazima alipie. Ni lazima alipie katika shida ambazo ametupitisha. Siwezi kumruhusu kuacha tu hivi. Nimeshahangaika sana na kuteseka, nimeteseka.